Niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tunatarajia makubwa kupitia wakandarasi hawa. Tunaamini mmepewa kazi, mmepimwa, mna vigezo vya kutosha kabisa kufanya kazi hizi, na hatutegemei kuona mradi unakwenda nje ya muda. Kiukweli haitavumilika, kwa sababu kama hakuna sababu yote, basi fanyeni yale yanayotakiwa ili wananchi wetu waweze kufaidi matunda ya kazi anayofanya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, sisi wa Chama cha Mapinduzi, unapofika wakati wa uchaguzi, mara nyingi tunahukumiwa kwa makosa ambayo sio ya kwetu, pengine kuto kupata huduma bora wananchi, na wakiwa na hakika kwamba pesa zipo zinatolewa za kutosha, alafu bado tunakuta kuna baadhi ya barabara zimelimwa bila viwango. Hayo ni mambo ambayo yanatufanya tufanye kazi ya ziada sana sisi kuivusha serikali au kushika dola. Kwa hiyo hatutegemei kupitia kwenu kukutana na vikwazo vya namna hii. Yako maeneo kweli unapita unaangalia, hata kama hujaenda shule hata darasa moja, unaona kuna kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo hatutegemei, na kupitia uongozi huu wa chama ambao tuko hapa sisi na wenzetu ambao tumewaacha, hatuwezi kuvumilia kuona Mama Samia anahangaika usiku na mchana kutafuta fedha, halafu wananchi wetu hawapati huduma inayotakiwa. Tunakwenda kwenye msimu wa mvua. Naomba yatumike maarifa yote kabisa ili tusikwame kusafiri kwa kipindi katika barabara hizo. Lakini yako maeneo unaweza ukakuta unapita kazi inafanyika, lakini hakuna maelekezo kwamba hapa pita hapa. Kwa hiyo maeneo tumeshuhudia ajali zikitokea na kuua watu, kwamba barabara inatengenezwa lakini mtu anakwenda kuweka alama hapo hapo ama anakofanya kazi. Sasa tuombe haya yasijitokeze katika miradi. Kama kuna eneo linachepushwa, basi alama zielekezwe mapema kabisa ili kuto kusababisha ajali ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niombe haya yote yaweze kutekelezwa kwa wakati, na sisi tutatoa ushirikiano wa aina yoyote yule. Kama kuna mahali wananchi wetu hawataki kuelewa jambo fulani, sisi kama chama kwa kushirikiana na serikali yetu tutakwenda kuwaelimisha ili pasiwe na uzito katika utekelezaji wa kazi ambayo mmekusudia kufanya. Kwa ndugu zangu, kwa haya machache, kutokana na muda wetu sio rafiki sana, niseme tunatarajia mema kutoka kwenu, ili mkiondoka tuagane kwa usalama na turudi kuagana kama hivi, tunywe chai, soda, maji, kwamba jamani tumefanya vizuri, badala ya kununiana kwamba hawa wanaondoka vibaya. Kwa hiyo naamini tutakuja kukaa kwenye ukumbi huu tunywe soda kwamba miradi yetu imekwenda kama ilivyotarajiwa. Mimi niwashukuru na mshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada kubwa anazofanya kutuletea fedha za kutosha kabisa. Nimeshuhudia mwaka huu barabara nyingi zinatengenezwa kwa kiwango kizuri sana, matuta yanakatwa, yanaelekezwa maji vizuri. Kwa hiyo naamini shida iliyokuwepo itapungua kabisa kwenye wilaya yetu ya Kondoa katika swala la usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa DC, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii kusema machache katika kikao chetu hiki. Asanteni sana.